Mshikamano, solidarity. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu hoja ya kuboresha kanuni ya ukokotoaji wa mafao, serikali imepokea ushauri uliotolewa. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kwamba uendeshaji na usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii ni swala la sayansi ya watakwimu bima, wenyewe wanaita actuarial science. Hivyo tunawategemea wataalamu wetu watushauri kuhusu swala hili la uhimilivu na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais na serikali yake tunawahakikishia wafanyakazi kwamba hakuna mtu angependa kuona watu waliotumikia nchi hii wakiathirika kwa kukosa kiinua mgongo stahiki au pensheni zao. Kutokana na hali hiyo, ndiyo maana serikali iliposhauriwa na wataalamu husika, serikali ya awamu ya sita ilichukua uamuzi mkubwa wa kulipa deni la mifuko ya hifadhi ya jamii kiasi cha shilingi trilioni 2.147, hatua ambayo kwa kiasi kikubwa imeimarisha mifuko hiyo. Lakini vile vile tumeendelea kuimarisha utendaji kwenye mifuko hiyo na kupunguza ucheleweshaji wa malipo ya wastaafu. Kwa hiyo, kwa kifupi, serikali imepokea hoja kuhusu kubadilisha kikokotoo kwa ajili ya kuifanyia uchambuzi zaidi, maana kama ilivyosemwa kwenye risala, wafanyakazi hawaridhishwi na kanuni hizo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ni wasikivu sana. Hata hivyo, uamuzi wa kubadilisha kikokotoo ni lazima utokane na tathmini ya kina ya kisayansi ya watakwimu bima. Ni matumaini ya serikali kwamba TUCTA itashiriki kikamilifu katika zoezi hilo na kuwasilisha maoni yatakayoimarisha zaidi mifuko. Ndugu viongozi na wafanyakazi,
Nukta TV,